Karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha habari zote ambazo zinakuwa zina trendi kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoweza kudondosha notification mwana Bina Update. Sasa bana, nikaona nikuletee kuhusiana na hii ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii bana. Kama unavyojua kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao yote ya kijamii, ni kuhusiana na aliyekuwa au ambaye alikuwa kwenye video vixen Zuwena. Kama niongee hilo jina litakuwa sio geni sana kwenye masikio yako, kwa sababu ni mtu ambaye ametake attention sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii bana. Kama unavyojua, Zuwena ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuwa maarufu baada ya kushirikishwa kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la Zuwena, but sijui jina la Zuwena kabisa halisi kwa sababu sasa hivi watu wanamuita Zuwena, na mimi nitakusogeza hivyo hivyo kwa sababu nikwambia jina lake halisi wewe utaweza kulifahamu kabisa, kwa sababu jina ambalo limetake attention sana ni kama Zuwena. Sasa bana, mimi nakuletea, narudi nyuma kidogo nikuletee story nzima jinsi Diamond Platnumz alivyoweza kukutana na Zuwena mpaka kuweza kumwambia amshirikishe kwenye video ambayo inaenda kwa jina la Zuwena ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii bana. Na jinsi walivyokutana, ni jinsi walivyokuwa wana ukaribu fulani hivi, vitu kama hivyo. Lakini inasemekana kuwa baada ya Diamond Platnumz kumaliza nyimbo yake ya Zuwena, alipeleka kwa director, director akamtafuta Zuwena na Zuwena alibidi kwenda kumuona Diamond Platnumz, alimtumia picha vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz akawa amekubali kuwa anaweza kuwa, kwa sababu alikuwa ana uhalisia wa nyimbo yenyewe inavyoenda, kwa sababu Zuwena kama unavyojua nyimbo ya Zuwena imekaa kama short film fulani hivi ya Kinyamwezi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio inakimbiza sana pale kwenye YouTube trending, kwenye mitandao yote ya kijamii ambazo Diamond Platnumz ameiachia au anafanya biashara yake huko, vitu kama hivyo. Sasa bana, mimi nikaona sio mbaya sana nikuletee maisha halisi ya Zuwena. Unaweza kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini Diamond Platnumz alivyoweza kukutana na Zuwena, Zuwena alimlilia sana. Watu wakajiuliza maswali mengi sana, kwani Zuwena alivyokuwa location hakuweza kuzungumza na Diamond Platnumz. Lakini mimi nakudondosha hii kama breaking news kabisa. Unavyojua bana, Diamond Platnumz akiwa location anakuwa busy sana kwenye vitu vyake, anakuwa na direct yeye mwenyewe kwenye video zake, anakuwa ni vitu vingi sana anakuwa anavifanya kwenye video zake. Lakini bana, Zuwena hakupata nafasi kabisa ya kuzungumza na Diamond Platnumz mpaka video inakuja kuisha. Ndio maana baada ya kuitwa kwenye interview ya Wasafi FM pale WCB, aliweza kukutana na Diamond Platnumz na kulia sana. Alionekana video fulani anamkumbatia vitu kama hivyo, na kulia sana na kulia na kulia, akalia sana baada ya kumuona Diamond Platnumz mara ya pili, vitu kama hivyo. Sasa mimi nikaona nikudondoshe kwa nini Zuwena alivyokutana na Diamond Platnumz alilia sana. Sasa mimi nikudondoshe hii kama breaking news, ni kuhusiana na kuwa baada ya kumaliza location, baada ya kumaliza zile scene ambazo Diamond Platnumz alikuwa ameachia nyimbo yake, Zuwena hakuweza kuona tena, hakuweza kumuona tena Diamond Platnumz mpaka siku ambayo nakuonyesha hapa hapo ambayo unaiona alikuwa Zuwena na Diamond Platnumz ameweza kukutana pale WCB. Pia bwana Mwijaku amekuja kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na hii clip ambayo inatembea sana au ambayo imetake attention sana kwenye social media. Anamwambia Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, acha kumkumbatia dada yangu hivyo Zuwena, kwa sababu wewe tunakujua kabisa haukawii. Kama unavyojua bwana, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anatoka na watu wengi sana, watoto wazuri wazuri, vitu kama hivyo. Sasa hapa Mwijaku anaonekana kama vile anamuonea wivu Diamond Platnumz bwana. Ukishaona hivyo, comment nyingi sana zimeweza kuachiwa baada ya kuonekana hii video ya Zuwena analia na Diamond Platnumz baada ya kumkumbatia vitu kama hivi bwana. Ukiachana hiyo, nikapita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu sana, nikaona nipitie ukurasa wake wa social media, mitandao yote ya kijamii, nikakutana na huu ujumbe ambao unasema hivi. Aliandika yeye kwenye social media au kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, akasema hivi kwenye Insta story yake anaandika hivi: maisha ni safari ndefu yenye changamoto mbalimbali na siri kubwa ambayo haijuai ni Mwenyezi Mungu pekee. Kama unaimba usichoke kuimba, na kama unaigiza usichoke kuigiza, na kama unafanya biashara ama una kipaji chochote usichoke kukipambania. Amini kuwa siku isiyojulikana Mwenyezi Mungu atakufungulia na wewe ulimwengu ukujue na uanze kuonja matunda ya ukifanyacho. Huo ni ushauri wa Diamond Platnumz alioandika kwenye Insta story yake, ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye anapitia kwenye vitu vyake na au ni mtu wangu wa karibu sana, nikaona nikudondoshe hii hapa ambayo ameiposti Diamond Platnumz. Ni moja kati ya ujumbe ambao Diamond Platnumz alioandika kwenye social media, mitandao yote ya kijamii yake ambayo aliposti bana. Watu wakajiuliza maswali mengi sana, au comment kati ya comment ambayo wanazipitia watu wanajiuliza Diamond Platnumz hapa alikuwa anamshauri Zuwena au Zuwena ambaye alikuwa video vixen wake, au alikuwa anamshauri Sofia ameloa wa Harmonize, kwa sababu wenyewe wanaonekana njia yao ilikuwa ni moja kabisa, kwa sababu wote wamepata superstar kuonekana kwenye video za ma superstar. Hizi ni update zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa BinaTv. Fanya kusubscribe na kushiriki kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunaweza kudondosha notification. Bye bye.